Unajua kitu moja nilirealize.
Yes.
Sai kwa hii life ni connections.
I like it so much because unajua mimi tangu nianze kukuangalia umekuwa motivation yangu sana.
Yes. Yeah, ni a very big motivation na ni kujuana na watu tu.
Yes.
Do you know when I first bought my BMW?
Yeah.
Ilikuwa tu ni by chance. You understand?
Serious.
Yes, I was just in the right place at the right time.
But unajua mi the only thing that ilini convince that this guy is a serious man is the way you dress.
Yes. Yeah.
Unajua unasemanga the way you dress is the way you address people.
Yes.
Vile unavaa, bro, you look like someone who has a vision.
Ndio maana the first thing niliangalia, nikaangalia Kenya sasa nani anavalisha watu vipoa ni Bolo Bespoke.
Huh?
So I made sure Bolo Bespoke, yes, is the best designer sasa in Kenya.
Eti nani Bespoke? Amefanya? Oh, ulikuwa unaongea about designers.
Yeah, yes.
Yeah.
So I decided I have to be dressed by Bolo Bespoke. So every other thing nilikuwa nafanya Bolo Bespoke.
Yes.
Unaona hata hii socks ni Bolo Bespoke, hii kiatu ni Bolo Bespoke, hii longi ni Bolo Bespoke. So basically I decided that. In fact ukitaka poa, if it is eating, kula mali kama Hilton, my friend.
Hey, bwana nyimbo nye. Yes. Bwana unafanya yaani unafanya tu nasikia poverty is bad.
Kula mali. Poverty is very bad. Mimi nakwambia.
Poverty smells bad.
Mimi nakwambia ukisikia harufu ya poverty, just walk away. It is something, hadi basically it is a curse.
Hey!
Unajua watu walikuwa wanacheka juzi Kenyan Prince akisema ati mtu anakula 50,000, huyo ni mtu anangoja kifo yake.
50,000 when you wana earn 50,000 they're waiting for their death.
Is very, actually that guy is very sharp.
I even travel, hata mimi najaribu, hata mimi najaribu.
Yeah.
So unaona hata material.
No. My friend, ukishaona nguo umevaa inatoka 1000 or 1500, jua you are living below the poverty line. Kwa sababu basically if you walk you yourself on a daily basis kutoka juu mpaka chini unafaa kuwe ni 100,000.
Ah, si. Kwani yako ni 100,000?
Viatu 15, yes, viatu ni 15,000.
Na hii?
Hii ni 30, hii koti peke yake ni 33,000.
Na hii?
Hii ni 40,000.
Hey!
Yes, my friend.
Kiatu ulisema ni how much?
15,000. Hiyo ndo nakanyaga.
Na kofia?
Kofia, this one is in vintage, bro.
We, Onjiri, Onjiri, mko hapa na rafiki yako, mnaongea na kupigia simu huwezi chukua.
Hii si kofia tu. Hii ni like 20,000. Mogaka.
Usipoint mdosi bwana. Una point aje watu wako na pesa na umevaa yellow?
Wewe, mimi ni Topi na wasaga manguo.
Sasa mbona una point mdosi?
Onjiri amekuja kwa Topi akaniambia nimtafutie nguo mrefu hizi zinatosana yeye. Hizi nguo mwenyewe anakuja kuchukua. Jamani, nakamwambia anipe 200 hakuwa. Mimi ndio nimemkopesa fare ya
Mogaka, Mogaka.
Si ameniambia hii suti ni 45,000 eti amenunua eti
amenunua wapi na ni nguo napiga pasi.
Mogaka. Mogaka, what?
Hizi nguo hakuna nguo ya fare, se ambia ye ukweli fare ni mimi nimekupea 100 nimekukopesha ya ukucha.
mimi ameniambia yeye ni stylish, eti yeye ni fashionist, eti anafanya kazi Amerika.
We, zile vitu unasoma kwa vitabu acha kuchibanya ni wewe. Kuna tofauti ya Vixen, vitu umeona na kuchibanya ni ukweli.
Yaani umekuja hapa kunipima akili na mimi nateseka.
Mogaka pia unajifanya aje Mogaka?
Kuchibanya nini? Ulikuwa unakuja kutanganya ule mwingine ati ni biashara.
Unajifanya aje? Hizo ni tabia gani?
Hebu toa hizo manguo tafadhali. Toa hizo manguo na urudishe kwa Topi. Wewe na wewe kama unakaa na wishi hakuna mwibi na mchunguliaji, hata wewe ni kama mwichi. Mtaanza tu kuchukua manguo za watu.
Ha?